Nimekuja kwa ajili kwa kumwakilisha mwakilishi mkazi wa FAO ambaye yeye hakuweza kufika hapa, lakini mimi pia ni mratibu wa mradi wa Capacity Building Related to Multilateral Environmental Agreements ambao unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya, ambao kwao leo ni sehemu mojawapo ya utekelezaji wa huo mradi. Kwa hiyo nipende kuwashukuru TPHPA kupitia mkurugenzi Dr. Njau kwa kazi ambayo tunaendelea kuifanya. Ninajua Mr. Mwezi ataweza kutoa kidogo kuhusiana na huu mradi. Kwa hiyo nadhani mimi sitaweza kuongea mengi sana kwenye huu mradi, lakini ni vizuri kujua kwamba huu mradi unatekelezwa si Tanzania peke yake, unafanyika katika Afrika, Pacific pamoja na Caribbean. Na kwa Afrika tuko nchi tatu ambazo zinatekeleza huu mradi, ikiwepo Tanzania, Zimbabwe pamoja na Rwanda. Na lengo kubwa la huu mradi ni vizuri kuweza kujua kwamba tunaangalia ni kwa namna gani tunaweza kumainstream biodiversity, bioanuwai kwenye shughuli zetu za kilimo. Sasa bioanuwai, kama wote tunavyojua kwamba bioanuwai ndiyo msingi mkubwa katika usalama wa chakula, iwe katika chakula kwenye mazao ya mimea, iwe ni kwenye mazao ya mifugo, bioanuwai ni kitu cha msingi sana. Sasa viuatilifu ni sehemu mojawapo ambayo inapoteza sana nini? Bioanuwai. Kwa hiyo kwa kuliona hili, kama msajili alivyosema kwamba duniani hili swala limeonekana na linatakiwa kuwekewa msisitizo mkubwa, ni kwa namna gani tunaweza kuilinda hii bioanuwai. Tusisahau afya zetu sisi wenyewe, kwa sababu viuatilifu hivi vikiingia kwenye mazao bado vinaendelea, tusipovitumia vizuri vinaleta athari katika afya yetu pia. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunashirikiana na TPHPA kutekeleza hicho kipengele cha kuangalia ni viuatilifu vipi ambavyo hakika vina athari kubwa kwenye mazingira na kwenye afya zetu, ili ikiwezekana tuone utaratibu mzuri wa kuweza kuviondoa. Sasa nyie ni wadau wakubwa sana ambao mnashiriki kwa pamoja kusaidiana na serikali. Tunajua viuatilifu sio kwamba vina madhara tu, lakini hakika vina nafasi yake katika masuala ya usalama wa chakula. Kwa hiyo nyie kama wadau ni sehemu muhimu ya kukaa kwa pamoja na kuweza kuliangalia hili ili tuone ni kwa namna gani tunaweza kuliweka katika utaratibu ambao utayalinda mazingira yetu, lakini pia na afya zetu, lakini pamoja na Tanzania kuiweka kuwa sehemu ya dunia ya nchi nyingine wanavyoyafanya. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi, mimi nimefurahi kwa siku ya leo kuja hapa kuweza kushirikiana na nyie, lakini nipende pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru Umoja wa Ulaya kwa ajili ya kutuamini sisi FAO na kutoa hizo fund ili tuweze kutekeleza huu mradi. Na labda watu wengi wanaweza wasiwe wanajua FAO, sisi FAO kwa utaalamu pamoja na ile integrity tulionayo sio Tanzania tu, kwa dunia nzima, basi wafadhili donors wanatoa fedha zao kupitia kwetu ili tuweze kutekeleza hii miradi kwa kushirikiana na kuzisaidia serikali ambazo ni wanachama. Kwa hayo machache, nipende kuwashukuru na ninaamini hakika kwamba kwa mkutano wa leo hakika kuna mambo mazuri yataweza kufanyika Ili kuona ni kwa namna gani tunalinda mazingira yetu na tunalinda afya zetu.